Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Waumini, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa imetujia tena siku tukufu, siku ya Ijumaa, na katika nasaha zetu za Ijumaa ningependa leo tukumbushane na kuendeleza kile tulichokianza wiki iliyopita, kwamba itakapofika siku ya Ijumaa Muislamu anatakana ajitayarishe na kujitayarisha. Katika wiki iliyopita tulieleza kwamba aweze kumswalia Mtume kwa sana, aweze kuoga, kujipaka manukato, kuvaa nguo iliyo nzuri na kisha kuelekea msikitini kwa swala ya Ijumaa. Leo basi tutakumbushana kuhusu kipi anapaswa kukifanya mtu baada ya kufika msikitini siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake alipokuwa anahutubia umma huu, umma ambao kwamba ni bora, maswahaba wake alipokuwa anawapatia khutba, sahaba wake aliingia Sulaik na akamwamrisha kwamba sahaba huyu ainuke aswali rakaa mbili, kwani alipoingia sahaba alikaa, Mtume akamwamrisha ainuke aswali rakaa mbili. Hii ni ibra ambayo kwamba tunaichukua kwamba utakapofika msikitini siku ya Ijumaa usiketi mpaka uswali rakaa mbili kisha uweze kuketi. Na zile rakaa mbili katika hadithi ya Mtume alimwambia sahaba kwamba azihafifishe ziwe ni zenye fupi zaidi, azifupishe zile rakaa zisiwe ndefu sana. Ni jukumu utakapofika msikitini swali rakaa mbili kisha ukae ungoje khatib, ama ikiwa khatibu tayari ashapanda katika mimbar, swali zile rakaa zako mbili na kisha usikize khutba. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.